Inaanza Ihumwa Veyula mpaka Nala na Ihumwa kupitia Matumbulu kwenda Nala, na makampuni yote yapo kazini. Kwa taarifa ambazo nimezipata na kwa kazi ambayo nimeikagua, kazi inaendelea vizuri na tunaona utendaji wa kila siku. Hata leo Jumapili, kuja leo Jumapili haikuwa makusudi, ilikuwa na maana ya kuona kama kazi je inakwenda. Nataka kazi hii ikamilike ikiwezekana kabla ya muda. Pale ambako natakiwa pafanywe kazi hata na usiku pafanywe, ili tumalize tuendelee na miradi mingine. Tunakubali kwamba tumekubaliana kuanzia hiyo Agosti 2021 mradi uanze na ukamilike 2024 Machi, lakini tutafurahi sana kama mradi unaweza kukamilika kabla. Ni commitment tu ya mkandarasi ya kuamua kufanya kazi na kuongeza masaa, pesa ile ile. Tena ukijenga kipindi kifupi unapata faida kubwa, lakini sisi tunanufaika kwa sababu mradi wetu unakamilika kwa wakati. Mheshimiwa Rais wetu anapofanya haya, anataka Watanzania waanze kutumia hii miradi inayojengwa kwenye maeneo yetu, na tuna miradi mingi imepelekwa mpaka vijijini. Kwa hiyo ni wajibu wetu sisi ambao tunasimamia kupeana maelekezo pale ambako inawezekana tukafanya vizuri kwa kuharakisha, lakini kwa viwango tufanye hilo ili wananchi hao ambao wanaona tunapita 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 wanakuwa na matumaini, waone sasa barabara inakamilika na ujenzi unaanza mara moja. Kipande kidogo ambacho nimepita, viwango vinaonekana. Tumeona maandalizi ya tuta ambayo ndio kazi kubwa inayoendelea sasa. Tumeona ujenzi wa madaraja maeneo yote yenye mashaka mashaka kwamba wakati wa msimu wa mvua yanakuwa na maji mengi, na kwa kuwa mmeanza kipindi hiki, msimu wa mvua ujao mtajifunza zaidi maeneo yote yanayopitisha maji ili mfanye marekebisho haraka na ujenzi uendelee. Faraja nyingine ninayoipata ni zile faida ambazo meneja wa TANROADS amezisoma kwenye mradi huu. Watanzania wengi tumepata nafasi ya ajira na zaidi ya 800 kwa loti zote mbili, si haba. Hao 800 kama kusingekuwa na mradi huu wangekuwa wako idle, lakini leo wameingia kwenye ajira. Tunajua sasa angalau kila mmoja kwa kipato chochote anachokipata bila kujali ukubwa unaotamaniwa, lakini mradi anapata kipato kitasaidia kuendesha maisha yake. Hayo ndio malengo makubwa pia ya ujenzi wa miradi mbalimbali ikiwemo na ujenzi wa barabara. Lakini la pili, tunaifanya haya ili kuhamisha teknoloji kutoka kwenye uzoefu waliosomea kwenda kwa Watanzania ambao wanashiriki ujenzi. Hawa 800 hawa tunaamini mpaka mwisho wa mradi watakuwa na taaluma mzuri kabisa ya ujenzi wa barabara. Inaweza kuwa si yote, lakini kwenye eneo kama tulivyokuja hapa, tumeona vijana wako hapa wanashiriki kwenye upimaji wa udongo, na huku ndani nimekuta operator, nimemuuliza umesoma chuo gani? Anasema hapana, mimi ni uzoefu. Hiyo ndio faida. Hajaenda chuo kikuu, lakini yuko na msomi wa chuo kikuu, amemwezesha yule mwananchi mwingine kujua namna ya kupima, na ana calculate kabisa. Nimeona pale anabonyeza bonyeza button. Mradi huu ukikamilika, huyu huwezi kumwacha mtaani, utampeleka kwenye maabara, atafanya kazi ya maabara. Hiyo ni transfer of technology ambayo tunahitaji sasa hivi. Ndio Watanzania mko na hawa wanaojenga. Kufika kwenu hapa kila siku usio ni kuja na kurudi, lazima kila siku upate kitu kutoka kwao. Yako maelezo nimeyatoa kwa meneja wa TANROADS na mkurugenzi wa barabara kutoka wizarani, lakini pia Mheshimiwa Naibu Waziri kwamba huu ni wakati mzuri wa kuandaa timu yetu, wala wanaweza kutengeneza haya madude ya kupitisha maji, madaraja ya duara, ya pembe nne. Tukipata hawa Na kuna kampuni loko, hao ndio wataajiriwa na kampuni loko, watatengeneza madaraja hayo, watakunja nondo hizo, watapima udongo huo, na ndivyo walivyofanya mataifa ya wenzetu. Na hawa Watanzania sawa watoke waende nje, waende Burundi wakafanya kazi, waende Rwanda, waende Kongo, alafu wavuke hata bara la Afrika, waende huko nje kuwekeza na makampuni yao. Haya ndio malengo ya serikali.
Pamoja na kutarajia kupunguza msongamano wa magari katika jiji la Dodoma, mradi huu pia una faida kubwa zifuatazo. Mradi huu umetoa ajira kwa wazawa zaidi ya 800. Hawa ni direct, lakini wapo ambao wengine wanafanya shughuli za kusupply na nini. Hawa ni wale ambao wameajiriwa moja kwa moja kwa loti zote mbili. Pia mradi huu kwa loti zote mbili, hizi faida ninazozitaja ni kwa ajili ya loti zote mbili. Kuna vituo vya afya vinne ambavyo vitajengwa katika mitaa ya Mahomanyika, Veyula, Nala na Ihumwa. Alafu kutakuwa na uchimbaji wa visima vinne katika mitaa ya Mahomanyika, Veyula, Matumburu na Ihumwa.